Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku nyingine tena na tunakutana katika mahojiano haya maalum na dada Jacqueline Lauwo. Dada huyu ambaye alikutana na mkasa wa kumwagiwa kitu chenye kimiminika kikielezwa kwamba ni tindikali. Stori yake ni ndefu, lakini tutapotaka kufahamu kidogo nini ambacho kilifanyika mpaka kilimpata hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Kwa kweli sura yake hatutaionyesha kwa sababu ni mtu ambaye kidogo ameumia, lakini tutakuonyesha namna ambavyo majeraha yalivyo na vitu kama hivyo. Jackie, habari za kwako?
Salama, habari.
Niko vizuri, pole. Na hali yako inaendeleaje?
Hali yangu bado sio nzuri.
Hebu tusimulie kidogo nini ambacho kilikupata mpaka ukajikuta uko katika hali hii?
Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 6 usiku, nilitoka kazini mwezi wa 6 muda saa 2:30, nikiwa naelekea maeneo ya Ngaramtoni karibu na redio.
Mwezi wa ngapi?
Nilikuwa nimepanda toyo. Ghafla tu nikasikia kwa upande wa kwangu wa kulia niliona toyo nyingine ikiwa inanifuatilia. Ghafla tu nikasikia wamenimwagia kitu chenye moto. Kuja kushtuka nikajua ni tindikali. Ndio kuanzia hapo nikapata majeraha. Yeah.
Ni kwamba walivyokumwagia kwa tafsiri kwamba ndio ulikuwa unatoka kazini, ilikuwa mida saa ngapi?
Saa 2:30.
Usiku.
Yeah.
Sasa baada ya hapo ilikuanzisha kwamba kuna mtu ambaye labda umekosana naye mpaka likatokea hilo?
Hapana, nilikuwa sina bifu na watu. Nikawaza sana nani nimemkosea, sikupata jibu. Yeah.
Na baada ya hapo nini kikafanyika?
Baada ya hapo nilienda hospitali, nililazwa siku ya kwanza nikaruhusiwa. Kesho yake nikaenda kufungua kesi tarehe 8. Kesi ikawa wakaendelea kufuatilia. Katika ufuatiliaji wao wakaja wakagundua kuna watu walikuwa wanahusika, ndio walituma watu
Kituo gani cha polisi kesi ulifungua?
Central.
Hapa Central.
Yeah.
Baada ya hapo ni watu gani waliokamatwa?
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Mamboleo, ndio mhusika mkuu.
Kwa nini unasema yeye ndio mhusika mkuu? Yaani kwa nini umeenda moja kwa moja kusema labda yeye ndio mhusika mkuu?
Baada ya uchunguzi wa polisi ndo alionekana yeye.
Kabla ya hapo mlikuwa na tatizo lolote baina yake?
Hapana. Hapana.
Na hicho ambacho kinaelezwa kwamba labda huenda ni mahusiano ya kimapenzi kati yake na mume wake.
Hapana, sijawahi kuwa na mahusiano naye. Ni mteja wangu sana tu. Yeah.
Yaani huyo Mamboleo ni mteja wako.
Mamboleo ni mteja wangu sana.
Kwa hiyo alichohisi huyu mwanamke alihisi huenda una mahusiano na mume wake.
Alihisi kwa sababu kipindi naendelea kwenda kazini kuna gari nilikuwa naendesha. Sijajua yeye alipata maneno wapi, akasema ile gari ni mume wake kaninunulia. Na hakufuatilia kujua gari ni ya nani. Kwa hiyo maneno akamsukuma, ndo akatuma watu waje nimwagie tindikali ili nisione nishindwe kuendesha lile gari. Baada ya hapo, baada ya kuja kukamatwa kueleza, akajua ukweli gari ni ya nani, sihusiani nayo, gari ilikuwa ni ya dadangu. Yeah.
Kwa hiyo alidhani ngoja kidogo, pale dukani kwa Mamboleo na kazini kwako kuna umbali gani?
Ni kama watu watano tu. Yeah.
Manake ni majirani.
Yeah.
Na huyu Mamboleo alikuwa anakuja dukani ama?
Yeah, ni mteja wangu sana. Wote tukileta mzigo mpya lazima atungishe. Yeah.
Wewe kwa mtu asiyekufahamu unajishughulisha na biashara gani?
Ya nguo, ya uuzaji wa nguo za kiume. Yeah.
Kwa hiyo kwa vyovyote wateja wako ni wanaume.
Ni wanaume tu. Yeah.
Na baada ya hapo sasa kilichofuata ukaenda hospitali. Hospitalini wakakwambia umeathirika kwa namna gani na umeumia kiasi gani?
Hospitali ya kwanza hawakuniambia nimeumia kiasi gani. Walinipa tu dawa kuendelea kutumia, nikaendelea kutumia, naenda kazini kama kawaida. Baada ya muda kama wiki 2 nilipata majeraha mengine makubwa yalikuwa mguuni. Yale majeraha yakawa yanachimbika. Ndio nikarudi hospitali. Kufika hospitali wakaniambia kwamba inachimba inaingia kwenye mfupa. Ndio nikaandikiwa kulazwa na kufanyia operation ya miguu. Kwa hiyo hapa kwenye miguu na vidonda vikubwa sana. Yeah.
Kwamba walikumwagia pia tindikali kwenye miguu.
Nilikuwa nimekaa kwenye toyo, kwa hiyo walivyomwaga ilinipata usoni, ikanipata mkononi, nyingi iliingia hapa kwenye miguu. Yeah.
Wamesema nini ambacho kinatakiwa sasa ili hivyo vidonda vya kwenye mapaja vipone?
Wanatakiwa nikafanya operation nyingine, wachune nyama sehemu nyingine ya mwili wajaze kwenye hivi vidonda. Yeah.
Na baada ya kufahamu kwamba hawa waliofanya tukio hili ni wahusika, wao walihusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanakutibia?
Hapana, sijawaona. Ndio.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nini ambacho kinaendelea?
Sifahamu kwa sababu walikamatwa wakawekwa ndani na wakakiri, lakini wametoka kwa mdhamana.
Ambapo ilikuwa ni watu wangapi ambao wamekamatwa kwenye hii tuhuma ambayo wanahusika nayo?
Nimesikia ni watu 8, mimi siwafahamu, lakini ni kitu walichokuwa wamekaa wakaunda kamati yao ndio wakafika.
Wewe binafsi yako, kipi ambacho sasa hivi unahisi haki inatendeka katika jambo hili, ama kuna vyovyote ambavyo vinafanyika huvielewi?
Hakuna haki inayotendeka.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mara ya kwanza walipokuwa mahabusu, kesi ilipoletwa mahakamani hatukuambiwa sisi. Walileta wenyewe wakawapa dhamana wenyewe. Ndio.
Kwa hiyo ilivyotajwa ilitajwa kwa siri.
Ndio. Hatukuambiwa sisi. Tulipofuatilia hatukupewa majibu ya kueleweka. Ndio. Tukaambiwa tu kesi nyingine ni tarehe 30 ambayo ndo leo. Yeah.
Leo tarehe 30 mmekwenda, ehe, ikawaje?
Leo tarehe 30 wametaja tu kesi wakasema tarehe 27 mwezi wa 8 basi.
Kipi ambacho natamani serikali ifanye sasa ili haki itendeke?
Naomba serikali inisaidie ili nipate haki yangu, nipate matibabu kwa sababu ninaumwa sana. Usiku silali kabisa kwa sababu ya vidonda. Mdomo wenyewe ushaanza kupinda. Vidonda vya miguuni vinaendelea kuchimba. Ndio.
Na dokta amekwambia kadiri siku zinavyokwenda ni kwamba labda ule ukali umekwisha wa ile tindikali, ama kadiri siku zinavyokwenda inaendelea kuleta madhara.
Hajanipa maelezo hayo.
Ni madhara gani ambayo unayapata kwa sasa hivi kwa hali yako hii?
Ni maumivu makali sana. Pata maumivu makali sana.
Kutembea kwenye jua,
Siwezi.
maanake vidonda vina.
Vinauma.
Na baada hapo kuna mtu yote ambaye alikutafuta baada ya tukio kutokea?
Hakuna alinitafuta.
Hata yule ambaye anatuhumiwa?
Hamna alinitafuta.
Lakini za chini chini zinaeleza kwamba nguvu ya fedha inatumika zaidi kuliko haki ambayo inatakiwa ipatikane.
Ndo ninachosikia mimi kwa watu.
Wewe umesikia nini?
Wanatoa ongo ili kesi iishe. Lakini mimi upande wangu nimesikia tu. Sifahamu.
Na nje na kwenye mapaja na usoni na mikononi, wapi pengine ambapo umeumia?
Ni sehemu hizo hizo. Yeah.
Kwa mtu ambaye labda wewe Arusha ulikuwa mtafutaji ama Arusha ni kwenu,
Mtafutaji.
na taarifa hizi ndugu zako wamezipata? Walivyopata wamezisemaje?
Na nataka haki itendeke. Yeah.
Lakini mpaka sasa unavyoona kwa mwenendo, kwa sababu tunaambiwa kesi iko mahakamani na leo umekwenda mahakamani pale, mbona uliondoka mapema?
Niliondoka baada ya kesi kutajwa, nikaondoka tu kwa sababu sikuona kitu kingine cha kufanya pale.
Wengi wanasema mpaka sasa labda huenda kuna fedha ambayo umepewa ndio maana hauna nguvu kwa ajili ya kufuatilia haki yako.
Sina fedha niliyopewa yoyote ile. Kauli yangu naomba unisaidie ili nipate haki yangu na pia nitibiwe.
Na kabla ya hapo, siku za nyuma, kabla hili halijatokea, huyo mke ambaye inaelezwa kwamba ndio wa Mamboleo aliwahi kukutana na wewe uso kwa macho?
Ni tunaonanaga tu. Yeah. Na watu tunapishana kwa sababu tuko mtaa mmoja. Yeah.
Wote mnaishi huko huko Ngaramtoni?
Hapana, mtaa mmoja kazini. Yeah.
Na haukumbuki siku yote ambayo alikwambia maneno labda ukahisi kuna kitu ambacho kinaendelea hapa?
Na kuna siku tu nilimwona ananipiga picha akiwa dukani kwake. Yeah.
Anakupiga picha kwamba hujaenda kumuuliza sasa kwa nini unanipiga picha?
Sina mazoea nayo ya hivyo.
Na baada ya hapa hili tukio, kwa sababu umesema ni nani huyo Mamboleo mwenyewe alikupigia simu
Hajawahi nipigia. Hapana.
kabisa, hajakupigia?
Kabisa hajawahi nipigia.
Wengi wanaeleza kwamba mpaka sasa labda kuna kiwango cha fedha ambacho umepewa,
Sina chochote nilichopewa. Ningekuwa nimepewa ningesema. Sina chochote nilichopewa.
manake wahusika hawajahusika kwa matibabu kwa namna yoyote,
Hakuna. Hakuna aliyehusika na matibabu yangu zaidi ya ndugu zangu.
kujitokeza kusema kwamba hii jambo liishe, au walio kumtuma mjumbe yoyote.
Nilisikia waliwahi kuongea na ndugu yangu mmoja, lakini hawakufanya kama walivyoongea. Yeah.
Waliongea nini?
Kwamba tu jambo lirudi nyumbani wakanitibu, lakini hawakulitekeleza.
Wewe binafsi yako, nafsi yako inakuambiaje?
Mimi naomba tu haki itendeke. Nitibiwe mimi nipone na haki itendeke.
Na sasa hivi usalama wako ukoje na unaishije?
Wangu ni mdogo sana kwa sababu baada ya wao kuachiwa nasikia maneno, sina uhakika. Hawajatimiza lengo lao, walitaka wanipofue kabisa macho. Kwa hiyo wanashangaa kwa nini mpaka sasa hivi bado nipo. Kwa hiyo mimi usalama wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo siwezi toka nyumbani tu hivi.
Na pale pale ambako ulipata hayo majanga, hapo hapo ndipo unaishi mpaka sasa?
Hapana. Ninaomba jeshi la polisi pia wanilinde kwa sababu sasa hivi siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote hivi. Yeah.
Nimeona sasa hivi unavaa mpaka kujifunga hivi.
Funika.
Kwa nini?
Uso umeharibika sana, umezidi kuharibika. Yeah.
Unahisi kwamba labda wakikuona tena watakufanyia kitu kingine?
Ni wakatili watafanya. Wangetakiwa wawepo ndani mpaka sasa hivi. Yeah.
Nguvu ya fedha unahisi
Ni nguvu ya fedha imewatoa nje.
Kwa Watanzania ambao wanatamani angalau kukusapoti kwa namna moja ama nyingine, wanakusapotije? Kwa sababu huenda mwingine anakutazama hivi anaona ni wana hospitali, ni madaktari ama ni nini, labda anaweza akakusaidia ukarudi katika hali yako ya kawaida.
Watawasiliana na wewe, wewe utabaki na mawasiliano yangu, utanitafuta.
Mawasiliano yako ni yapi ama ni ngumu kuyataja?
Watawasiliana na wewe, wewe utawasiliana na mimi. Sawa.
Na dokta amekwambia kwamba baada ya kukaa vizuri utarudi katika hali yako ya kawaida ya mwanzo?
Ni matumaini tu ananipa.
Kwamba
Utakaa sawa, lakini kwa mtazamo unaonekana kabisa
kwani umejikatia tamaa kiasi hichi wewe Jackie?
mimi ndo naugua. Kwa hiyo maumivu nayasikia mimi ni tofauti na ushauri unaopewa na dokta. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Bwana huyo ni Jacqueline, tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimempata. Akielezea maumivu ambayo sasa hivi anayapitia kutokana na yeye kumwagiwa na kitu chenye kimiminika kikieleza kwamba ni tindikali. Sasa hivi bado anaendelea kujiuguza majeraha, ana majeraha maeneo ya mapajani, lakini upande wa usoni umeharibika zaidi pamoja na mikononi, huku akiomba haki itendeke licha ya kwamba tayari kesi hii iko mahakamani, lakini haamini kwamba haki itatendeka kwa sababu anahisi kuna nguvu ya fedha ambayo inatumika juu ya watuhumiwa waliotenda tukio hilo.